Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, wabaya jificha kwa ukungu, usipopatilia ngumu kuwapata.
Vanessa. Mambo. Vipi wapi?
Elekea huku.
Okay. Kaka yako yuko wapi?
Hey, ipo nyumbani.
Nyumbani anafanya nini?
Afanye kitu.
Okay. Alafu sikia. Mwambie kaka yako baadaye baadaye kidogo aje nyumbani, sawa?
Haya.
Ngumu kuwapata wabaya, marafiki wabaya, wabaya kweli hawana jema, wabaya marafiki wabaya, wabaya tena wanalo mbaya.
Anjo. Oh, Maendi.
Abe mume wangu.
Tusitesane waifu, tusitesane waifu, tusitesane, hizi purukushani naomba unisamehe.
Nini sasa hiki?
Mimi nitajua takataka huko kwenye mzunguko wako kote chochote, yani huko tu.
Atoaye Mungu riziki mafungu saba, leo tu nikikosa naomba unipokee, kesho tu nitapata, naomba uniombe.
Jenifa mke wangu nini?
Mimi nakushangaa. Yaani umetoka kazini nilikuwa nakufikiria hujabebelea chochote. Unafuta na nini mume wangu? Sasa hiki ndo nini? Ah.
Mke wangu Jenifa, sikia. Jenifa mke wangu, sikia basi.
Nini wewe?
Sasa wewe unafika una
Yaani umetoka kazini umebebelea manguo, wanaume tu hapo wanatafuta hela. Yaani wewe tu unabebelea hao ndo hao manguo tupike.
sio hivyo lakini basi.
Tusitesane waifu, tusitesane waifu, tusitesane, hizi purukushani.
Ah, anko.
Karibu mwanangu.
Eh.
Karibu sana.
Shakaribia.
Karibia.
Asante. Shikamoo.
Ah, kwema.
Mwema zako.
Safi.
Eh, mpo.
Sisi tupo tunamshukuru Mungu.
Shakaribia jombo.
Pole kwa matatizo.
Tatizo ndo hayo tu yamenikuta.
Tusitesane waifu, tusitesane waifu, tusitesane, hizi purukushani naomba unisamehe. Atoaye Mungu riziki mafungu saba, leo tu nikikosa naomba unipokee, kesho tu nitapata, naomba uniombe.
Baba. Baba. Baba.
Eh. Angel mwanangu.
Abe baba. Mbona unaonekana uko mbali sana?
Hamna.
Au ulikuwa umelala hapa nje?
Hamna. Sema nilikuwa napunga upepo.
Sasa baba, huko napotoka shuleni wametuma hela ya walimu na Viatu hivi vimechanika, hapo amenikupa na kalamu na mfuko wa shule.
Sasa wewe unamwambia baba yako. Ah, unaona baba yako amekaa hapo hana mbele wala nyuma. Hey, hela ataitoa wapi? Hey, makubwa. Wewe baba Enjo wewe. Wewe baba Enjo. Si unaongeleshwa?
Sikia, nenda ndani sawa?
Aende ndani lakini hujamjibu alivyokuuliza.
Ah, tuta nani? Tutafanya mpango.
Ehe. Na chakula vipi? Wewe endeleza kukaa hapo tutakula wewe.
Yeah. Mpaka sasa hivi nimebaki bila baba. Nipo mwenyewe. Ila tu basi yani
Ni jambo la kumshukuru Mungu, pia unapaswa kujikaza kwenye hili. Ila nasi tumeumia ndo hivyo, lakini kuna mambo yapo kifuani mwetu tumeyatunza.
Umetunza kifuani? Kivipi yani kuna nini yani labda anko? Yawezekana unaweza kuniambia?
Sasa Jennifer mke wangu. Chukua hela. Kabalansi unga na dagaa, sawa? Mkasi ulikuwa umebaki.
Sasa hii buku. Sasa sikia mume wangu. Hii buku mimi nitaenda kununua soda na ndazi. Utajua wewe mwenyewe na mtoto wako.
Sasa na wewe Jennifer, yaani sio mimi nilikosea kwenye kuoa. Wewe uone hali ilivyo ngumu. Mimi mwenyewe naona nimebaki na shilingi 100.
We, tena nikome. Nikome.
Hmm?
Hiyo 100 mtakula ndo mtakula hiyo hiyo wewe na mtoto wako.
Sasa 100 nitakuwa na mtoto wangu kivipi?
Kwaheri.
Hapo maisha yangu yashakuwa mzigo. Hii ndio ile kauli ya kwamba ukilipa linalala, ukilinyima linalalamika. Basi na chaguo ndio nishakosea kwenye kuoa sasa. Sasa mtu unaangalia tu manufaa yako, mimi unijali. Na maana mimi sina thamani. Sasa sikia, wewe nenda kanunue juisi, sijui nani soda, sijui mandazi, wewe nunua. Ila ipo siku na mimi nitapata. Wewe umeona kwamba unikomoe. Haina noma.
Mwanangu, hilo ni swala la muda. Swala la muda. Labda tu nachotaka nikuambie, chukulia baba yako amekufa basi.
Sawa. Nimeamini kweli baba sawa ameenda. Ila kuna jambo umeliongea sasa hivi. Nimejaribu kuumia vile. Uliposema kuna kitu umetunza kifuani? Kuna kitu gani?
Unajua nini mwanangu? Jambo likishatokea unapaswa kukubaliana na jinsi lilivyotokea. Kwa maana hii dunia tulionayo ina mambo mawili. Kuna science, kuna na watu kuishi. Kwa maana ukiishi bila kujua unaweza ukafanyiwa kisayansi.
Haya, sawa sawa, lakini bado nitakuwa na hofu sema kuna muda nitakucheki, maana nyinyi kama wanafamilia wangu nitajaribu kuwacheki, huenda kuna kitu nitajaribu kuuliza hasa, maana nimeshtuka sana uliposema kuna kitu umekitunza. Kwa hiyo kuna muda nitawatafuta nijaribu kuniambia ni kitu gani.
Ndio maana nimekwambia ni swala la muda. Sawa, ndio tulia, jiaminishe kwamba baba yako amefanyaje, amekufa.
Sawa, ila ngoja kwanza nikuache kidogo, nitarudi baada ya muda.
Haya, asante, nashukuru. Haya, safari njema.
Haya, sawa. Ya Mungu. Wosh.
Come.
Ah. Hivi. Naenda hivi. Naenda hivi sasa huku kuna nini?
Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, ubaya jificha kwa ukungu, usitafati.
Ndugu yangu. Hali ndio ilivyo hivyo hivyo. Lakini cha muhimu mimi mpaka yani kumwagiza nani mdogo wako kwamba aje akuambie kwamba uje nyumbani ni kwa sababu umekuwa hadimu. Unaona ndugu yangu, yani hata sielewi, maana siku zimekatika zimekuwa nyingi.
Unajua siku za nyuma nilikuwa busy, ila sasa hivi huo busy nishapunguza, sasa hivi niko poa tu.
Sasa ndugu yangu, huo ubize utakuwa ni ubize gani ambao unakufanya yani hata urafiki wetu yani unakuwa kama vile ni urafiki wa kuungaunga, eh? Urafiki wa mchongo. Kwa hiyo rafiki yangu yani inakuwa yani hata haileti picha nzuri, kwa sababu mimi unakuta nakuwa na mada ama na mchongo, lakini ndio hivyo hupatikani, hata simu yako siku hizi haiko hewani.
Unajua nini? Simu yangu kidogo ilianguka kwenye maji, kwa hiyo ikawa imeharibika mpaka sasa iko kwa fundi. Kwa hiyo ndo sasa hivi umeona nimekuwa na nimepata muda, naona nimekuja hapa. Kwa hiyo unaweza ukaniambia ulichokuwa unataka kuniambia.
Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, ubaya jificha kwa ukungu, usitafuatilia ngumu kuwapata wabaya, marafiki wabaya.
Ba mdogo. Ba mdogo. Shikamoo. Ba mdogo, shikamoo. Ba mdogo.
Wabaya kweli hawana jema, wabaya marafiki wabaya, wabaya tena wanalo mbaya.
Ba mdogo.
Hiki kitoto kinadharau siku hizi hiki. Nitakupoteza kama baba yako wewe. Wewe ngoja tu.
Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, ubaya jificha kwa ukungu.
Mimi sasa mtu unamwangalia namna ile.
Unajua nini? Unamwona Mr. Mile huyu? Siku hizi katoboa mwanangu. Sasa hivi unaona anajenga nyumba kule, hapa ameagiza makosta matatu hivi. Mwanangu katoboa kimaisha yule.
Vina ukweli?
Kabisa.
Poa.
Ndugu yangu, yani kama umenipa mwongozo, hiyo itakuwa ni njia ya mafanikio. Kwa sababu gani? Yani hapa ninapokuambia hapa, unaona pale nimekuzuia kuingia ndani. Maana pale ungeingia, sasa hivi nilivyo sina kitu. Na hii hali yangu ya maisha yangu ya kuungaunga hii. Yaani mimi nyumbani nadhalilika kabisa. Maana juzi mtoto sijui kafukuzwa, sijui kisa daftari, sijui viatu, mara sijui nasikia kwamba mahindi ya uji, Na pia nyumbani linyau limelala jikoni. Kwa hiyo yani maisha yangu hata sielewi. Ila kwa sababu umenipa huo mchongo wa nani Mr. Mile, acha mimi nikamfuatilie.
Mfuatilie mwanangu, huenda naweza akupadili.
Nangu, naomba nisipoteze time, nimfuate hivyo hivyo. Ngoja nikuache basi.
Sitakijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, ubaya jificha kwa ukungu, usitafuatilia ngumu kuwapata wabaya, marafiki wabaya, wabaya kweli hawana jema, wabaya marafiki wabaya, wabaya tena wanalo mbaya.
Kijua sawa usiku wa giza, giza likiingia, wabaya jificha kwa ukungu, usipofuatilia.